Kwa sababu Yanga ikicheza na Ihefu, plani yake iliyocheza nayo ni hiyo hiyo. Yanga ikicheza na Mtibwa, plani yake ni hiyo hiyo. Ikicheza mashindano ya kimataifa, plani yake ni hiyo hiyo. Hakuna plani nyingine, plani B ambayo inatumika katika kutafuta matokeo. Mpira tunaocheza sisi leo hapa ni sawa sawa, tunamalizia mechi. Mfano tungeanzia mechi hii, tungeanzia kule tumeshinda, sasa tumerudi nyumbani tunatafuta suluhu, ndio mpira huu tunaocheza leo. Tunacheza mpira wa taratibu, timu haikimbii. Na wachezaji wa kukimbia tunao. Wachezaji wa kukimbia tunao, lakini timu haikimbii. Mimi kwa maoni yangu, viongozi wa Yanga
Nakupa kiufundi. Nabi kafeli maeneo matatu. Eneo la katikati kumwanzisha mtu kama Faisal Salum katikati kwenye mid block. Hakupaswa kumwanzisha katikati. Ilipaswa acheze kwenye high block. Kuna eneo la hatari ambalo always huwa Faisal Salum huwa ni hatari eneo la mbele.
Utakuwa na mimi hapa niyoje mjomba.
Akicheza kama namba 10 nyuma ya Fiston Kalala Mayele huwa ni hatari sana.
Oya, watu waachie wenyewe kimataifa. Watu waachie wenyewe kimataifa.
Mikimbio, lakini pasi mpenyezo, lakini pia hata kupiga huwa ni threat.
Baba, tuachie wa kimataifa.
Lakini leo kafeli kimbii amemchezea kwenye lower block.
Watu waachie.
Kwa timu ilikuwa kama inajikaba. Sehemu nyingine ambayo kama feri, to me asingemtumia Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda sio mchezaji wa leo. Mechi hii ilikuwa imehitaji Tuisila Kisinda. Kila attempt alifanya kukimbia alikuwa haina faida kwa timu. Alikuwa hana threat kwa upande wa opponent ambao tunao leo. Kwa hiyo ameshindwa hata kupiga cross mbili ambazo ni hatari. Kwa hiyo to me asingeweza na Tuisila Kisinda isipokuwa Faisal angecheza namba 10, Aziz Ki angecheza wingi ya kulia, Mose angecheza wingi ya kushoto. Hao ndio wachezaji waliokuwa wazuri upande wa kushoto. Nani Aziz Ki huwa sio mzuri akicheza namba 10, huwa ni mzuri zaidi akipita kwa winga pembeni. Kwa leo kafeli, hapo ni kafeli. Lakini ukiangalia namna ambavyo aliendea mchezo, hakuwa na consistency, hakuwa na umakini. Wenzetu wamekuja na umakini wa hali ya juu, wakijua wanacheza away, kwamba utakutana timu bora ambayo itakuwa na atmosphere ya washabiki, ambayo ina kila kitu, wao wameweza kutumia hiyo advantage.
Oya, watu waachie wenyewe kimataifa.
Ndio maana umeona hata mashambulizi yao walikuwa sio ya kasi, walikuwa wanaconcentrate timu kwa walikuwa wanaanza kucheza mpira katika eneo kubwa la kwao, wamefanikiwa kufanya marking za hali ya juu.
Leta wape shombo baba, leta wape shombo.
Midfield yao ilikuwa ni very very competitive kwa sababu walikuwa wanafanya zile pattern smart marking. Ukiangalia beki waliweza, kocha ameweza kufanya worksheet yake vizuri, ameweza kucheza kuwasoma wapinzani ambao ni Yanga, akajua wachezaji hatari ni Fiston Kalala Mayele, akamjua, akamwekea heavyweight yule alikuwa amevaa jezi namba 6 mgongoni, yule ni bonge moja la beki, amefanya kazi yake kwa asilimia 10. Ukiangalia mipira ambayo ameattempt Kalala Fiston Mayele haizidi mipira mitatu au minne, kwa sababu alijua anacheza mchezaji mkubwa mwenye uwezo mkubwa wa kuscore, kwa akawa anacheza katika box to box area. Kwa hiyo kwamba katika eneo ambalo ni defensive area walifanikiwa wenzetu hapo. Kwa hiyo kocha Nabi alishindwa kusoma makosa ya mpinzani haraka, akabadilisha mfumo haraka ambao ulikuwa mfumo wa 4-3-3, ndio mfumo ambao unaweza kumlipa yeye kipindi cha pili. Kwa hiyo akaamua kucheza mpira kama wao wanavyocheza, ndio maana leo ameweza kutoka bila kupata point aina yote.
Asante bro.